Hakuna kitu kizuri kama maswali na kupata majibu na majawabu. Kuna tofauti kati ya majibu na majawabu. Haya aliyokuwa anatoa mkuu wa mkoa ni majawabu. Na mimi nimesimama hapa kwa sababu kubwa moja. Mimi ni sehemu ya hii roli ya sehemu ya Utegi. Tumekaa mara kadhaa hapa na mimi nataka nizungumze machache ili Mheshimiwa mkuu wa mkoa uje kuzungumza ya mwisho na maelekezo mengine ya serikali. Tumeyasikia, lakini jambo la kwanza ambalo nimelisikia, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, maji huwa hayana mbadala. Changamoto ambazo zimezungumzwa za maji ni kubwa, na tunafahamu kama wilaya tuna changamoto kubwa, lakini hili ambalo limezungumzwa kwenye kituo cha afya, hili ni jambo ambalo halipaswi kufumbiwa macho. Kwa hiyo kwa zile siku ambazo umezitoa, nami nitaweka mguu wangu kati pale kuhakikisha la kwanza maji yanapatikana tena yanakuwa ya uhakika. Lakini jambo la pili, nitaweka tena mguu kuhakikisha kwamba hao wananchi zile huduma na kauli ambazo zimezungumzwa zinawaumiza kina mama na wananchi wa Utegi, basi tunazifutilia mbali. Lakini upo mradi, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa mapenzi ya dhati ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, upo mradi wa roli ya Tarime, mradi wa takriban bilioni 134 umeshaanza, na sehemu ambayo kijiji kitakachonufaika kwa huo mradi ni kijiji hiki, na hayo ndio atakuwa suluhisho la kudumu na la maji. Utegi oye, litakuwa suluhisho la kudumu. Lakini lipo jambo ambalo limezungumzwa. Moja ya vitu ambavyo Mheshimiwa Rais ameendelea kuwa muumini ni kuhakikisha kwamba hizi taasisi hazipati shida, watoto wetu hawapati shida katika kupata elimu. Kuna ndugu yetu amelizungumza swala la shule ya msingi Utegi. Mimi niwahakikishieni kama tunavyoendelea kupata maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Rais kuja kwa mkuu wa mkoa, lazima serikali ihakikishe kama wanataka kuhamisha hii shule, lazima waonyeshe na tusimamie inahamia wapi. Lakini mkakati uliokuwepo, hii shule imeshafanyiwa uthamini, na shule itakapohamishwa kuhamia sehemu nyingine itakwenda kujengwa shule nzuri na ya kisasa. Sijui naeleweka? Na niwahakikishieni hiyo shule nzuri bora ya kisasa itajengwa kwenye kata hii. Kwa hiyo hili ambalo limezungumzwa hapa, kamwe serikali yenu haitokaa kuona wananchi wake wakipata tabu, watoto wakihangaika. Watoto wenu hawatopata shida, kwa sababu hii shule lazima tuizingatie na tunaipa kipaumbele kikubwa. Lakini la mwisho, Mheshimiwa, mimi naendelea kushukuru na ni ahadi yangu hizi changamoto ambazo zimezungumzwa hasa kwenye kituo cha afya, nitakwenda nipige kambi ili wananchi wetu hawa wasiendelee kupata shida.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.